Unasemaje, master?
Niko freshi leo ni Tuesday ama leo ni Wednesday?
Kabisa. Uko fresh barida. Ama ni gani hiyo?
Bila shugshi, bila bugudha.
Hiyo ni gani sasa tena hiyo? Yes.
Sina maneno bro, kumeshinda fiti. Ndio kutokea tujue wazee wanasema nini, tujue ni nani anafukuzwa, ni nani afukuzwi.
Watu wanafukuzwa wapi?
Kumetokea kambe.
Mnafukuzwa wapi?
Si unajua venye mtaa inasema.
Unaendaka kuchukua news.
Jue.
We ulikuwa, were you among the wale watu unaonanga ukikaa kwenye nyumbani ufanye kazi ni kama you'll miss out on something. Unatoka na huko nje usikie moshene huko nje.
Nilikuwa naulizwa ni nini nakukulanga huku. Huwezi kaa kwenyu.
Huwezi kaa kwenye.
Uexplain ni nini inakukulanga huku yenye huwezi tulia.
I think in the village we are not discovered actually FOMO really existed from long ago. Because the reason ya kutokea kwa rodi ukasikia tu moshene ni utaki kupitwa na story. Na ukichunguza sana story zote tu ni za upuzi.
Zote ni na you don't care ni nani anakupatia hiyo story.
But you want to have information.
As long as someone has some information, ati ni wapi huko? Jana tulisikia nduru, ilikuwa ni kuna jamaa ako na story. Ama kuna unaweza pata mtu akwambie ngojea fulani ni yako na kipindi yote.
Yeye ndiye anajua. Anasema alimuona hata akitoroka.
Na anakuja.
So to relax. Akifika atu brief. But before the age of smartphones and internet, watu walikuwa wanadanganyana sana because nobody probably had ways of verifying a story.
Yeah. Facts.
Yeah, so ukitembelea watu fulani, Kenya utakuja uambie watu, that's what they will believe because in any case, kabla watu wafunge safari wakaconfirm.
Ati hiyo kitu ulikuwa unasema ni ukweli.
Yeah. And that's why I think long time stories were interesting because everyone would create their own story.
Kweli.
Kama iko mambo fulani anaongeza kipindi ingine true sana. Ushaikuwa na wale wase utengeneza story anakudanganya, alafu mnapatana tena ama mnaenda mahali anataka kupiga the same story lakini anaiedit
The same story. Ana edit mbaya. Kuna makarakta anatoa, wengine anaweka, Na figures zina change mbaya.
na figures.
Juu wale wazee, na huwezi ambia wale wazee ati wewe wacha kutudanganya. Juu hakuna mtu atamquestion. Mwambie mimi ndio nilikuwa hapo na niliona.
Bas, ni ma witness pale Kitale, couples fight, yani inasemekana mama na bwanake walipigana juu ya shilingi 100.
We.
Yes, the argument ensued on Sunday after the husband indicated his intention to use the money to buy cigarettes. His wife, on the other hand, was interested in buying food. The war of words, which could be heard by neighbors, soon turned physical. Yes, and the woman grabbed a kitchen knife in an attempt to stab their child, only for the man to step in, a move that saw him get stabbed in the chest.
We. Hiyo so ilikuwa ya nani?
Pesa jo. Sijui, I don't know, like ile haijali, hapana.
By the way, hao wazee wanafaa watu.
Pesa ikikuja kwa nyumba ni ya kila mtu, hata kama ni yako. So kama ukitafuta sahii tuko na huku nje ndio pesa ni yako. Once ukweli, once you get to the house, unanielewa?
Ikiingia, ni ukweli.
Yeah? Once you get to the house, pesa ni ya watu wote wenye wako kwa nyumba.
Wenye wako kwa nyumba.
Kwa hivyo ukienda na 100 pale nyumbani, huwezi anza kuambia mama sasa mtapanga hivi na hivi, na yeye pia ako na mipango ingine. So lazima utafute 200 ama uende, eh?
Uende, It's all about wewe mwenye unapeleka pesa. Ndio.
Yes.
Enda kama umepanga vizuri. Juu ikifika pale ownership inabadilika.
Yes. You see, if you leo ukitoka hapa ufike home utoe how much thao 10 uwekele hapo juu ya meza, for example, ujue you hauwezi amka asubuhi uambie mama ati hii pesa nilikuwa nataka kufanyia kitu.
Niseme hakuna pesa. Isha register.
Yes, isha register. Unless hiyo kitu naenda kufanya ni yenyu.
Iko kwa system.
But you cannot, huwezi mwambia nataka leo nipata na akina Jemoni wabaie nyama na nini.
Yenye inawahusu. Usiguze hiyo, hiyo isiguzwe hiyo.
Ndio naenda kuwabaia nayo. Would you say that at home?
Hapana. No, you cannot, you can.
Yeah? Yeah?
Ukianza kusema hivyo tena nayo, kanaweza anza kunuka.
Si unaelewa Kenya na
Mashida yani zitaanza kukua zingine.
Hiyo nyumba inaweza kosa amani mbaya.
Si ndio? So that's why I'm saying, sasa unaona kama huyu mzai na wife yake walifight juu ya so moja because of difference of opinion on usage of money.
On finances.
Mnanielewa?
Inakaa ile do mambo ya do, the moment watu wawili and above wameongezeka mahali kuna pesa. Sunonanga hata ile ya nini, ile ya handouts, ile ya campaign. Tushaipewa mahali. Nilikuwa nimesimama na vijana. Hiyo siku ndio nilijua mimi sio kijana.
Kwa nini?
Ningesimama na watoto.
Wapi?
Singeweza kuifikia.
Huko Kiongwani huko?
Hapana, ilikuwa ni hapa Ruiru mahali. Sikuweza kuifikia. Juu ile.
Bumrush. Kulikuwa na ngori.
Hata mwenye alikuwa na do wenyewe sidhani hata labda alipata kitu.
Actually, mambo ya pesa watu wanafaa kupangana vizuri sana. Ukiangalia utafiti inasema one of the major causes of divorce na watu kutosikizana ni mambo ya pesa.
Finance.
Yes. Na si ati juu watu huyu anataka pesa ya huyu ama nini ama nini. Inaenda, yani iko na myriads mingi sana ya mali inakosanisha watu. For example, umetafuta msichana, umemdanganya venye uko na maziwa, sijui mtaenda, unamdanganya, anaoleka, alafu anakuja ana discover kumbe ile float venye ulikuwa unasema ilikuwa ni makata.
Huyu jamaa hakuwa na kitu.
Si mtaanza kukosana?
Na sasa after mshaoana ni mambo ni real sasa.
Si ndio? Sasa mnakosana jua ni sini pesa, unanielewa? Haya, pesa ndio kama wewe ndio, for example, wewe ndio una earn, you earn the bread ama mna earn pamoja. Lazima mkuwe na ka system ka kufanya kazi ku avoid collision.
Kakumanage.
You understand?
Yeah.
Kama wewe ni mwanaume unajua shelter lazima, in my opinion, shelter provide, food provide, clothing provide, water provide.
Ikue. If you feel like you want to share, ni sawa kwa wale wanajisikia.
Gani?
If they feel like they want to share the ninis.
No, for me, in my own opinion, please, jaribu kutafuta, afadhali hiyo shelter ikuwe ni mahali pale kidogo.
Umesema in your own opinion.
Ukikatia ule mtu si ulikuwa unakaa mahali, wacha mkae hapo mpaka ukuwe na uwezo.
Na mtu akipropose uende kwake labda mu move in. Labda they have a bigger place than yours.
Hapana. No, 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 no.
Na you guys are putting efforts together.
No, no. Brother, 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 brother.
So,
That is a mission in futility. Stop advancing in such causes. Eh? Yani stop, hata wacha kabisa. Musema hata kama unaishi kwa single ama mahali tu unaishi, wewe ndio, si wewe ni boys. Wewe ndio wewe si wewe ndio ulikatiana.
Wewe ndio ulikatiana. So
Mtu akuja hapo. Ile siku utapata uwezo mtoke kwa hiyo single, muende kwa bed sitter ama muende kwa one bedroom ama muende kwenyu ama unanielewa?
Mahali utaamua.
Ikuwe bado ni wewe unaweza control.
Ni wewe umeuza hiyo sera.
Hauwezi kwama. Lakini sikuje naambia unajua hii place ni ndogo, let's go to one bedroom, we will be cost sharing. In my own opinion, that's a big mistake.
Mistake.
Kidogo inaweza kuletea mashida kidogo.
Hiyo cost sharing inaweza extend sana.
Inaweza leta mambo mingi. Watu waseme mambo mingi inaweza kuwa pa.
Inaweza patikana pale.
So work hard, work with what you have.
Yeah.
Na maboys tuwachange. The reason why unaonanga tukiingia kwa ngori mingi ni juu sisi tunadanganya wasichana.
Tuko na makata.
Unapeana makata kujitry kujionyesha venye unaweza, unaona unaweza control, kumbe huwezi. Ule mtu akikuja pale lazima mwanze sasa tena itakuwa wewe uko na pressure, either uanze kukopa kopa ama ufanye vitu zingine ndio maintain ile kitu
Zenye ndio maintain ile kata uliuza.
unanielewa? Lakini kama umeambia mtu, hey, mimi naishi hii mtaa hapa ndio naishingi na nimekunice, naweza taka tuanze maisha tukipanga hiyo ingine, unanielewa?
Iko hivi na hivi. Uko hizi. Tuishi na wewe hapa. Tuki ingine.
Basi inakuwa mzuri sana.
Kwa hivyo sio love.
Eh?
Sio love kuleta resources pamoja.
No, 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 no. Panga, panga mambo yako, panga.
Panga.
Kama unaweza panga vizuri, yes, panga nini nini, muna discuss.
As the hunter.
You see, when you provide food, shelter and clothing and water, there will be no fights about money in a house.
Yeah. The rest is yeah, kweli.
Hii mambo ingine mtakuwa mnaongea ni investment. Sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Venye mnaweza, hey, tunaweza fanya hii, hivi hivi hii sasa hiyo.
Na conversations zinabadilika tu hivyo.
Yes, lakini watu kama wameshiba nyumbani nini kidogo pia njaa huleta fujo.
Na njaa si poa. Sana.
Unasikia?
Njaa huleta fujo.
Njaa si kitu.
Is not a good thing.
No, no, no. It's good to negotiate with people who have eaten than people who are hungry.
Yeah. Yeah.
Yeah. The people who have eaten might give you an ear.
Wanasemanga kuna watu, kuna msemo inasema mtu mwenye ako njaa hakuna mtu hezi ita mama.
Aya. Kuna kaukweli kidogo hapo.
Unanielewa? Mtu mwenye ako njaa hatuwezi ita mama.
Hakuna mtu hawezi ita mam.
Kila mtu, hata wewe anaweza kuita mama.
Mam.
Akwambie wewe nikikuona naona mama ya
Naona mam.
pale Nyeri on 8th of July. Mzee, watu wanalipwa bonus ya majani chai worth
Wait, wait, wait. Kesho, no, today is 5th.
Yes.
Yeah. Kesho kutwa.
Yeah. No, hiyo siku ingine after.
Hiyo siku ingine.
Yes. Bonuses worth 600 million. Farmers have already been told the rate at which watapata bonus. So kila mtu anajua ile maziwa anapa.
Anapata by 6th, by 8th, by 8th.
Yes, yeah. The reason why I'm telling you this story is because some time back when I worked in a bank, time ya bonus, of course, it used to be very crazy.
Yeah.
Na hata saa hii najua kwa wale watu ambao maybe wananunuanga hii kitu hapa town, they might experience a shortage of some of the goods they buy here as the goods troop to Nyeri town.
Yeah.
Unanielewa, unielewi?
Bwana James, tumetoka katika Trace FM.
Yeah.
Tunaelewa umekuwa ukilalamika eti mnakosa sana huduma ambazo mmekuwa mkipata kama wakaaji wa Nairobi.
Sasa unajua mimi nakuaga hapa kwa maroli. Si unajua kazi yangu.
Naelewa.
Sasa unajua mara mingi bibi na yeye ako huko Nakuru. So unajua yani kama mwanaume si unajua lazima ujisaidie ile.
Huwezi jiwacha kama
Unajua sasa sasa ukipata kama kwa mwezi moja unaenda leave siku moja. So nikiwa hapa Nairobi lazima nijue venye nitajiangalia. Sasa unajua Shiro tunaendaga yeye anaga mambo mingi. Ukiwa na 500 unaweza kurelax vizuri.
Na kwa wakati huu haujapata Shiro, kwani ni nini kimefanyika?
Unajua alikuwa mteja siku mbili. Sasa jana ndio nikampigia nikamuuliza kama alifunga biashara atuambie. Akaniambia ate wako Nyeri
Nyeri kuna nini?
for 2 weeks. Kumbe wakulima wamelipwa bonus ya majani chai. That's what is going down.
Huko ndio kuna pesa.
Huko ndio. Sasa unasikia kama sisi tunalipaga 500. Huko anasikia hata 5,000 analipwa.
Bila kubagain.
Short mo, oh, sorry. So, Buda,
Nyeri is going down.
watu wakipata maziwa, they go crazy.
Lakini manze hakuna.
Usifikirie tu ni wewe peke yako. Ndio ukipata pesa unasikianga umechangamka.
Nimechangamka.
Kila mtu akipata ganji anafurahi.
Anafurahia.
Na kama hujaishika ganji mob, tena ikikuom lazima tena ikukoroge kidogo.
Ikukoroge kidogo.
Juu there is nobody with a lot of money who thinks itaisha. That's why unasotaga.
Yeah.
Unajua kwa nini unasotaga?
Juu ulikuwa unafikiria itaisha.
Because at the point hata ukitumia, even when you're misusing it, unajuanga nabakisha kitu fulani ita maintain.
Kuna balance. Na unaweza angalia.
Na unaangalia, unaona uko sawa?
Niko BA.
Unanielewa? Yes, but remember what we said. Ukipata ganji, remember you're broke again.
Sawa.
Every time you get money, just remember you're broke again.
You broke again.
It's not a time to start planning how to use all of it.
I have a question about hizi bonuses. How do ni akina KD, ile agency ya majani chai ndio KTDA ndio wana announce, eh?
KTDA. Yes.
Do they communicate personally to the farmer ama watu wengine pia wanaweza jua ulipata ujumbe ama ni rumor itatoka kuna pesa inakuja?
No. The factory communicates to the farmers that a bonus will be paid and it will be paid on this and this date.
So assuming I'm the farmer, people around me will know that I am expecting money.
Yeah. Yes, of course. Unaona, because factory wakiambia watu wote, everyone mwenye anapanda majani anapatanga bonus. It's the ni value ina. So kama nyinyi kwenyu mko na majani, tunajua mko na bonus. Kama huko huko mko na majani, tunajua mko na pia inakuanga wakati wa watu kulipana madeni. Umenielewa?
Mazile madeni meja.
Yes, unajua wewe nyinyi mnalipwa. Yes.
So mko na pesa.
Yes, actually it brings chaos in many families.
Na hivyo hivyo watu
Juu pale kwa boma sahii najua mzee kwanza iko high.
tension yes. Watu wanafanyanga family meeting, wana agree, wewe yako ni ngapi? Ni hivi. Yako ni ngapi? Ni ikiingia tunagawania kwa bank ndani, si ati wewe uende utoe pesa.
That is the best. Au tutoke nje.
Ah, toa pesa, patia yangu, patia yangu, patia yangu, kila mtu ende yake. But there are people who are organized, who actually invest.
Akia nani?
Hiyo pesa inakuanga mob. That's why you see some in tea growing areas poverty levels pia iko kidogo.
Yeah. Juu hiyo maziwa nayo inakuja. Kikuja imekuja, imefanya kitu significant.
Unaona, na ikikuja mjipange ni hivyo. Na unajua majani chai haina mambo mingi.
Na ni kuchuna tu. Na kuchuna ndio kazi.
Na kulimiwa na mvua, environment yenye iko na nini, unanielewa?
Kabisa.
Yeah, so there are those people who make a lot of money, invest it back on other things, ama bado kwa mashamba na nini, na wako na fulus vizuri sana.
Wanasonga.
Wewe ungetaka kuwa unapewa bonus.
Lakini watu wasijue. Waniambie kwa email. Hiyo pressure hapana.
Pressure gani?
Hiyo ya kumanage kwanza, sahii kwanza venye unajua hizo bonus wale assume wale watu wengi wanazipata is guys who walipanda majani kitambo, probably ni wazai wa maboma.
No. Hata si wazai.
Are there young guys?
Yes, even young guys. Inafika mahali inabidi lazima uambie mzai kama umeamua, for example, to do farming. Si unagawiwa shamba yako? Yes, ama shamba yako kama bado iko kwa jina ya mzai, maziwa ikikuja inakatwa na ile fraction ya majani yako because you know your kilos. It's very easy, unanielewa?
Oh. Yeah.
Lakini hiyo kitu ya kuogopa ati watu wasijua wako na pesa, wachanga hiyo kitu. Lazima ufike level ya maturity ya unaweza kuwa na pesa na nikuombe pesa uniambie hauna. Juu hiyo pesa yako kuna kitu umepangia.
Ushai Yeah.
That is not selfishness. Unanielewa buda?
Yeah, kabisa.
Hiyo ni facts tu.
Hauko kwa hii budget.
Na hii pesa si we, because if I have money na uniambie buda nipige miti mbili.
Yeah.
Lakini hiyo miti mbili mimi najua leo inaenda labda kufanya shopping ya kwangu.
Yeah. Yes.
Nikwambie sina do. Alafu nione kwa supa nikibuy vitu.
Mseme huyu jamaa alinidanganya.
Mimi sija kudanganya.
Ni ukweli.
Nilikwambia ile pesa sina ni ya kupea.
Ya kupeana. Pesa yako ndio sina, hiyo ya kukupea.
Hiyo yenye unataka sina kwa sahi. Na nikikuwa nayo nakupatia. Unanielewa? Kama uko na hiyo luxury ukiwa nayo patiana. But juu because watu wengi huingia kwa hizo ngori, unaona, that's why unaweza mahali umeenda mahali wanakuambia, Cliff mkubwa, monene.
Unajua ni ile kitu inakujanga.
Hapana.
If you imagine, let's say you won a lottery and you were announced the winner and you were staying somewhere.
Yeah. Yes.
Unajua wale watu wanaishi huko pia watajua this guy has won 50 million and I took the risk.
No, but who took the risk? Eh? Who took the risk?
Yes.
Were you guys gambling?
No.
Am I the only one who was gambling here? Haya.
Hawataelewa hivyo.
Siusikia hapana, nataka kukuonyesha. Umeekelea so yako, for example, mpe an example ya lottery.
Yeah.
Ukadimbua ukapata 50 mic.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
You owe nobody nothing. Let me give you an example why.
Uh-huh.
Kama ungekuwa na shamba, umeuza.
Yeah.
Ukaekelea stake. Si ndio? Ukauza shamba, ulikuwa na shamba, ukauza shamba yako, ukapata so tano yako 500,000, ukaekelea kwa betting.
Yeah, yote ukaweka.
Ikaungua. Watu wanaweza shinda wakikuchekaga.
Sana.
Wanasema huyu ni mjinga, aliuza shamba ati ya bet. Sasa hana shamba, ni squatter. Sijui kama unanielewa.
Ai, ai, ai. Watacheka kabisa.
So the same way you should look at it. The flip side is niliekelea 50 shillings only labda kwa jackpot fulani ama kwa kitu fulani.
The flip side of it, yeah.
Alafu nikapata maziwa. So I owe nobody.
Ingekuwa ni kuchomeka ilichomeka, au ungekuwa unaniambia, "Hey, mkubwa pole sana."
Yes, ukichomeka, saa ile imechomeka, watu wakwambia hivyo. So the same thing.
Ah, wanakimbia hata.
The same thing when you're looking for, when you're ukipiga hustle zako, ukipiga shughuli yako, for example, umpata maziwa. Nobody knows the sweat that you go through. Hakuna mtu anajuanga ukiact, hizi vitu tunakujanga nini unafanya, si ndio?
The process you went through to make the shilling.
So tukipata naye mtaani base ni kuombe so ama ruadhi. Sifai kuanza kukuitisha kama ni fujo.
Unajua kuna wale wanatuambia, "Ah, wewe sasa ni mia ni kitu ya kuninyima."
Bas, kama ungekuwa nayo, kama si kitu ya kunyimana. Umenielewa? Wewe ungekuwa na. So mtu akikuomba akuombe kwa heshima, mwambie Cliff ni aje mazi nimekwama, unaweza niona Ruabe nikurudishie time fulani. Unanielewa?
Kabisa.
Ama hata kama nataka nini uniachie nikwambie buda jo mazee nini. Yani there is a way protocol, unanielewa?
Kamutaratara tu kidogo.
Lakini usikuje jo ni kama ni right, uko entitled.
Fujo.
Unanielewa?
Wewe acha kitu wewe, si kwani ni nini?
Mimi ni saa ile silali, wewe mpiga ngango zako umelala.
Ume relax.
Mimi saa hiyo najaribu kufikiria hii kesho itatoka wapi. Unanielewa? So don't feel ashamed to tell someone sina.
Yeah.
Because yeye angekuwa nayo is the same thing.
Yeah.
Wewe si ujaribu kuitisha mtu pia.
Uone.
Tembea uitishe watu, mwambie buda ni
Ni kweli? Na unajua hizo ndio vitu zinakujanga saa yenye nimesota. Nakumbuka yani mtu aliniambia, ni aje hebu nirushie, na hata nilisahau.
Yes.
Na saa ingine hata unaona sasa ukianza kumwambia ni aje hebu ni mtaanza kufikishana mahali pia.
So ni hiyo hata hao wakulima wenye wanapata bonus. Kuna watu kuna mtu atakuja kwambia, lakini unajua for example, if you don't reinvest that money, for example, wewe tuseme ni mfanyi biashara, mtu akupate saa hii, kesho unaenda kubuy stock ya 20,000.
Ni Yeah. Yeah.
Huyo mtu labda si emergency ati ni close family, akuja kwambia nipige miti 10. Si uko na mbao?
Yeah. Yeah, una ya kuingia soko.
Utaenda kununua stock ama utampiga mbao?
Ah, naingia soko mimi.
Eh?
Naingia soko.
So si ati wewe hauna pesa. Juu pesa uko nayo ni stock.
Ni ya kuingia.
Lakini ungekuwa na profit yako ungempi.
Ningempiga. Zingekuwa mingi ni sawa.
Hiyo ndio analysis watu hawaelewi.
Ni extra tu.
Yes, because kuna entitlement mingi sana wale watu mtaani.
Haiko.
Na watu wengine wana guilt trip marela wao, friends, colleagues, nini nini.
Boyfriends
Vitu kama hizo. Mtu anaku guilt trip design. Yaani lazima umdunge mazi.
lazima umpe maziwa.
Yaani usipompatia maziwa wewe ni mubaya.
And they don't care about the process.
No, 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 no. Hata
Yenye inaweza kuwa labda hata ni mwaka, miaka. Hao wakulima wamekaa for long by the way bila hizo bonus, eh? Na wamekuwa wengine wakisumbuka.
Na unajua wanaamkanga saa ngapi?
Majani nasikianga
Unajua wanachuna majani chai kukiwa na baridi na kaje? Alafu waibebe waipeleke huko. Kesho the same day, same day.
every time.
Alafu wewe huyu mtu akipata maziwa unataka ukuje na hata ukujange hata siku moja mchune majani naye. Unanielewa?
Hiyo ni ufala.
Watu waache kuassume ati sasa juu Cliff amedunga fiti na nini, yeye anapitanga tao wasio wanampatia ganji. Alafu ndio wanakuja mtaa kuwatembelea wapige mazi.
Yenye amepewa.
Yenye amepewa na wazee.
Si hivyo.
Unanielewa? Na ni watu kuelewana tu, kuelewana tu kidogo.
Nakupata.
Ndio hata ukiobtain mtu, ama nini kuja na
Na ka decorum kidogo tu.
kuwa na decorum, hiyo koti kama ingekuwa inaokotwa juu tungeokota mbaya.
Yeah. Ni sawa. Tungekuwa tuna distribute hivyo hivyo.
Hata ungekuwa unasema wewe unaokotanga pesa na upatiagi.
Wewe kismati yako ya kuokota iko juu.
Si ndio? Ama tuonyeshe mahali tunaweza okota.
Okota.
Unajua tena ni tofauti.
Kweli.
Unajua tena ukizoea kupewa samaki sana, siku moja huyu jamaa atakufungia samaki. Lakini akikuonyesha mahali samaki zinatoka,
Inategwa.
Hautaikosa samaki.
Ukikuwa njaa unaingia kwa mto.
Ndio, hutaikosa samaki.
Ujitafutie.
Ndio maana mimi sitakangi kupewa samaki.
Unatakanga kujua hiyo mto iko wapi.
Hiyo mto ni wapi?
Tuende tukatege samaki yetu.
Wacha tung'ang'ane kwa mto ndani.
Kila mtu atoke na samaki yake.
Kama wewe uko na ile trailer ya kuchukua samaki mingi, uchukue.
Na wewe na neti yako utoke na zako.
Si ndio? Na mimi kama nitatega zangu tano niko sawa, lakini najua mahali samaki ziko.
Uko sawa. Ziko, eh. You will not be hungry at some point.
Ni mimi niamue kama nataka.
Juu jamaa amekula sana ako na constipation.
Yes.
Sasa hajaingia kwa mto.
No, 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 no. So but most na ni unfortunate, unapata wasee wengi mtaa wanataka kupewa samaki. That's why handouts are very interesting to people. That's why kuachiwa is very interesting pale mtaani.
Na ni tamu.
That's why ni aje wacha za macho is very popular because watu wanataka
Yeah. Samaki. Hawataki kujua mahali mto iko.
Mimi venye nataka kuingia ni kujua mto iko wapi. Where is the lake?
Ule mzee upigwa za macho pia anaenda kupigana za macho.
Si ndio? Sasa si pia, lakini si ni samaki tu. Si ni kama upewe samaki uende ukatie mtu.
Ina depend na size.
Unanielewa? So but you would rather go to where the source is.
Yes.
My friend is now in Uganda.
In Uganda.
Now Kiswahili is compulsory in schools.
Schools are going to do Kiswahili.
Now you have to study Kiswahili in Uganda because now it's mandatory.
Ay, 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 ay.
Because for a long time, Kenyans and Tanzania have talked a bit of Kiswahili that we don't understand. So now we have seen everywhere in Uganda, you have to study Kiswahili.
Kwani Uganda hamuelewi Kiswahili?
You see, now I am not able to talk like you. You see, now you have studied it.
I've started showing you off.
Me, I have not. Yeah, me, I have not studied.
Yeah.
You see, even my English is better than yours.
No. Is it?
Yo.
It's just that you have a different style of speaking.
No. You see, Kenyans, you think you are better in everything. You know, that is what makes some of us East Africans very angry.
About us.
Because you assume you know everything. You assume you have a good democracy.
We are sorry, bro.
Than you forget that our president has it been in power in 36 years. Eh? No, that now is 36.
More than.
Yes, but he still blames the poverty for past regimes. He says it's the government of the past.
Your president is crazy.
Yes, you know, we don't mention him by name.
Oh, is it scary or is the name scary or what are you afraid of?
No. No, it's not good. Just mentioning your leader here. You know, Kenyans, you have peculiar behaviors.
Like which ones?
Now you mention Uhuru, I don't know, you everywhere you go, you want in Uganda, you just don't mention the president.
But making How?
unless it is important.
What if you make a meme out of a president's face?
What are you? What?
A meme, like a funny photo that portrays some information that the president face can describe well.
No. Unless it is approved by our president.
Himself.
Yes, he has to love the joke. The joke, he has to love the joke. The joke now will be taken to the citizens to laugh.
What if he does not like the joke? And I am a meme lord. I can make a meme using, like in Kenya, we have very many memes for Museveni.
First of all, First of all, a meme lord need a license to operate in Uganda. Okay? You cannot just start operating a business.
It's not a business.
What is it?
It's making people happy through memes.
No.
They see a meme, they laugh.
You see, that's where I said Kenyans, you have peculiar behaviors. In our country, our president supplies happiness to the people.
You are not allowed to supply happiness as a normal citizen.
No. That is, you have to have a license. For example, if you operate a bar, you need a license. People come to bar to get happiness.
So which ministry do I go to in Uganda to get a license to make people laugh with memes?
Ministry of the state, because the state is the one that plans sadness and happiness for the citizens.
Yo, bro. But it's just normal. That is what we do in social media.
First of all,
Do you guys have influencers in Uganda?
What influencer?
Someone who can talk to the people apart from the president.
No, The Ministry of Health, first of all, was conducting vaccination for influenza because this influenza was killing people.
No, I thought you said you know English, not that influenza. What do I call this guy?
You know, in my country, I get you mentioned social media. In my country, we shut it down sometimes when people have used it.
Yeah, I remember you shut it down Twitter.
If you use it irresponsibly, we shut it down because we control it. We control what people want to say or do.
But that is not progress for a country. You guys should be free. You guys should have freedom of expression.
We are free, but you see, you know, in the words of, we had a president. He was called Idi Amin.
I know about Idi Amin.
He said something very important.
Which one?
He said, freedom of speech, I guarantee.
Yeah.
Freedom after speech, I don't guarantee. You understand?
So you choose the kind of freedom you want.
Yes, No, I guarantee freedom of speech.
Is it before? the speech?
So say whatever you want to say.
Yeah.
But after you say it, now After that is now for me to decide what will happen with what you have said.
you have no guarantee for freedom.
Eh? Okay?
But this will be hard for kids bana. Wow, kwani hamuelewi vipi nyinyi?
You see the problem with the Kenyans. Kenyans don't like controls. Kenyans just want to do what every Kenyan wants to do.
Yeah.
In Uganda, we have a different system, my friend.
Which different system?
You see, citizens must be controlled. Citizens must be shown the way. Citizens, we have what we call the guided democracy. Do you understand the concept of guided democracy?
The consequences or the concept?
The concept of guided democracy.
No.
You see, if we allowed our people to vote for the people they wanted, they can even vote a goat.
Yeah. Because that is what they feel would lead them best.
If they see a goat leading them well, they will accept the goat.
Yeah.
So we have what we call in Uganda guided democracy. So you can want, what is the name of this musician?
Where
What is the name?
the one from Uganda, Chameleone, the one who can change anytime.
Yes. No. My friend, you don't know even our country good.
Which one?
You don't know. You don't know.
The musician.
The one who was vying for presidency.
Oh, this guy, this the red beret guy.
What is his name? You don't know, okay?
No, I know him.
So, no.
I just don't want to mention him.
Once you get his name, I'll give you 2,000.
He's called Bobby.
I'll give you 2,000 Uganda shillings.
No, I don't need 10 bob for that's 10 bob Kenya shilling.
Is it 2,000, my brother? He's called who?
He's called Bobby Wine.
Bobby who? So you see that that guy wanted to be president.
Yeah.
Of course, people love his music in our country.
Yeah. He's a people's president. That's what he said.
That's what he said. But the people president is Museveni. Let's not, that is the president of the people. So you see, like Bobi Wine wanted to be president.
Yes.
People already love his music.
Yes.
So the citizens are thinking that the nation will just be dance, music, and parties.
Every day.
So using the concept of guided democracy, sometime we have to arrest Bobi Wine.
Mm-hmm. Yeah.
Sometime we have to force him to stay in his house.
It's not sometimes, all the time.
No, sometime.
No.
No, other time we give him a chance to go and campaign.
Whenever he speaks about Uganda politics, you guys.
Yes. Once we see the people are taken over by his dancing and music, we lock him up. We allow the... You see our president has cows.
That makes you a dictator, though.
No, you see, that is a concept of Muzungu. You understand?
Yeah.
Because you cannot tell us that us telling our citizens what to do is dictatorship.
Is advice.
Yeah?
What you do is advising them.
No, we tell them what to do because we know what they should be doing in the first place.
Wow.
That is what leadership. You know, when you become a leader, you tell people what to do. It's not them to tell you what to do. Unless the leadership means, you see, if you look at the Bible,
No, you cannot define leadership like that.
no, if you look at the Bible, the God appoints the king.
Yeah. Yes.
The kings rule the people.
Yeah, tells people what to do.
The people do not come to tell the king what they should be doing, because in the first place they should be doing that.
Because they used to say the king used to report directly to God.
You see, now leadership, you tell people what to do.
Yeah.
Otherwise, if I am not the leader, then everybody is the leader to tell themselves. You create what we call anarchy. Are you aware of concept of anarchy?
Where? No, sir.
Crazy people, everybody doing what they want. There is no rule of law. So we use our constitution to, and sometimes we have to use force to protect our citizens from making stupid decisions. So it's not, it's just a different form of democracy.
Yeah.
Kirinyaga is going down.
Mm-hmm. Kumefanyika nini Kirinyaga?
A couple arrested for living with mom's dead body inside makeshift church. There's a guy called James who went to hospital.
Mm-hmm.
The suspect allegedly took his mother from a hospital where she was receiving care so that he could pray for her. According to reports, the guy's home is also a church.
Ai, alimtoa?
It's called the God's Mountain of Believers.
Eh?
Kwake nyumbani hivyo ndio anakuita. Unaona? So jamaa alitoa mother house akampeleka kwa ile kanisa yake.
Na ni home, ati home sasa ndio Mountain Believers.
Yes, the God's Mountain of Believers, hapo ndio anamuombea.
Apone. Na amemtoa hospitali.
Yes. Yes, so of course sasa mwili ndio iliendewa. So I think hii mambo ya iko mambo mingi. Jana si tuliongea mambo ingine mingi.
Ni nani anaweza kuwa alikuwa amemuadvise afanye hivyo?
No, but this guy is hawa ni wale watu wa macult.
Because that is not normal.
Yes. You know when you believe sana na kupeleka kwa extent ingine, unaanza kuwa crazy.
Oh.
Unanielewa?
Eh.
Then unajua watu waache kufikiria they have superpowers, supernatural powers. Waache kufikiria they have divine power. Hakuna binadamu wako na hiyo.
Ati Ana jamaa unaona kama ile ya mtu ako kwa wheelchair ama ako na crutches, anaenda ananyang'anywa, anaambiwa walk,
Yes. Yeah. No. So uliona hiyo fujo?
unatembea, unaruka ruka.
Kuna video ingine nimeona online. So it's all about crazy things people are doing out here, but sasa tutafanyaje? Si iko namna hiyo.
Na hizi vitu kama haikuwake, si unaona yake haikuwake na ilienda mbaya. I think it's okay if other people who believe in such things learn now.
Walane. Wewe msee akakuja achukue mtu wenyu aende akamwombea mahali, mnaweza wacha
Where have you done this before? Do it, then we yeah.
Wakuja na testimonial.
Yes, si hata dawa si kwanza inafanywa matest.
Hata na panya.
Inapigwa panya nini nini, inaonekana venye ina behave, unaambiwa hii dawa inaweza ua hii virus. Na labda mkuru angekaa pale OZ, angepiga tu dawa zake fiti na recover akuwe sawa.
Angerecover.
Lakini sasa ameambiwa ati dawa hii haifanyi kazi. Scientist ni mjinga. Ule mwenye wale wanakuwa wamekunywa hizi dawa hawajielewi. Tuingie hapa tutulie, tupige maombi. Sasa alafu kama huyo mtu ni mtu wa Biblia ile yenye tunajua, si inasemanga Mungu anabariki kazi ya mikono. Ni mikono gani hiyo? Si, we would be praying.
And also what he fails to recognize is the only people who did a miracle of raising the dead ni mtoto wa Mungu peke yake.
Yeah, we recently saw another.
Na alienda na hiyo intellectual property. There is nobody else here on earth.
Was the ka nini ka formula?
Hakuna mtu ako hiyo IP, hakuna mtu ako nayo.
Akona
Hiyo
ati giving life back
hiyo ilishaenda na ndio hivyo sasa.
imeenda. Kama hata watu wa China bado tunasikianga tunajua huku nje tunasema Mchina ni mbaya, ile kitu hajatengeneza ni roho tu ya mtu.
Na lazima wako na maimbosto wanajaribu. That's why wanatengenezanga marobots. Unajua kuna majuu, kuna factories mingi sana ni robots zinafanya job.
Robot inapiga wira yenye mtu anaweza ingia apige.
Kabisa. Hata saa hii venye kunaenda lazima ujiulizange wira yako kama inaweza fanywa na mashine.
Kama inaweza.
At every time. At every time. You know they are trying to create like AI inataka kupelekwa hiyo artificial intelligence. They want to make it to a level like wanaweza feed thoughts fulani.
Thoughts kwa robot.
Yes. Kwa certain machine itoe zile results ungetoa.
Mtu.
Yes. Unaelewa kenye nasema?
Kufeed data.
Like to work, like to, for example, if you do work to do with accounting na nini.
Accounting. You are an accountant.
Yes, so they say, what if we fed that to this machine, would it work faster than having 10 accountants or 200?
Yeah.
Then unapata hiyo mashini inafanya hiyo kazi ya watu kama 300.
Balancing sheets. One time.
Yes, unanielewa? So kama wewe unafanyanga kazi gani? Hiyo kazi unafanyanga, lazima ujiulize. Hao watu you must see whether they can create something that will put you away from your job.
By the way, hiyo kitu ukifikiri
Unaona, because you will be declared redundant.
Ni kweli.
Unanielewa?
Juu for instance tuseme umepatia, tuseme you are running a kiosk and you have a Facebook page where you post about your kiosk. Kukaweza tokea mashini yenye hiyo mashini uipatie data za hiyo kiosk yako yote, what you guys sell, nini nini. Ni tu information twingine inaweza process, iunde kaposta iseme leo tunauzanga matumbo na nyanya na iweke huko kwa social media.
Si unaona AI imeleta, unajua hizi vitu zote unaona kama ma GPS na manini, hizo vitu zote ni AI. That's why sahi ukaland area fulani, unaweza ingia online uangalie hotels around me.
Yeah, hata Google Maps ziko.
Uzipate. Si unaona, utafute food, utafute nini nini nini, unanielewa? So lazima ujiulizange ile kitu unafanya kama is under the threat of technology, unanielewa? But talking about technology and Kakamega police have detained a bull for killing an elderly woman.
We, A bull?
Yes. Mama Felistas was walking with her grandson pale mtaani. Wakaona bull mahali imefungwa, kijana akatoroka, bull ikakuwa excited, ikawakimbiza. Kijana akapotea sana, ikapata shushu
Zilikuwa zile za bullfighting ama ni bull tu ya kawaida?
ni kikubwa kulingana na hizo picha nimecheki, and it killed the shushu.
Ay, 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 ay.
Yeah, so wananchi wakaenda huko wakitaka kuchinja bull, but sasa wanasema yeah, according to the culture, ikifanya kitu kama hiyo inafaa wagawane, no, ama imalizwe.
Wanataka kuichinja. Ni Kakamega. Inafaa wagawane.
But now it's yeye bull na mwenyewe wako police station.
Mwenyewe ameshikiwa nini?
Think not taking care of his animal, which is no, is dangerous to the people.
Is dangerous.
Kwa sababu kama hiyo ifai kuwa tu imefungwa tu na kakamba. Juu unajua kama inajua mwenyewe mwenyewe impigagi. Lakini sasa wananchi itawapiga.
Na unajua ndio maana ukitembelea watu unapata wako na other some domestic animals. Inaweza kuwa umbwa, inaweza kuwa ng'ombe kama hizo.
Yeah.
Alafu because tumekaa huku town nini nini, we want to go and look local. Unaenda unakaribia.
And play with them. No.
Unaenda unaikaribia.
Yeah.
Not knowing huyo mnyama kuna venye ana reactingi akifanyiwa mambo fulani.
First of all, mimi nikikutembelea kwenyu, you need to give me a quick through.
A brief.
You need to, yani unitake through, yani uniambie ni kama katua. Before I arrive, uniambie kwetu tunakuanga na maumbwa, lakini mkikuja zitakuwa zimefungiwa.
Yes.
Tunakuanga na mang'ombe, lakini ziko, unanielewa? If you have pets, I need to be aware of pets.
Yes. Yeah.
Because sometimes siku hizi unatembelea watu, I'm not saying, for example, I'm not fascinated so much by pets, for example.
Yeah. By pets, yeah, I know, yeah.
But sasa nimetembea kwako, I've spent 30 minutes your dog trying to play with me and I don't want to play.
Alafu ikikuja unaambia, ah, hiyo inanga shida, inapenda wageni.
Sitaki. No.
It likes playing.
Please.
Just engage the pet.
The same way you have trained your dog to be doing certain things, train it that I don't want games with it.
There are people who don't like games.
Yeah.
By the way, inakuanga selfish sana.
Si ndio?
Ati mtu ana expect uchezeshe pet, uichezeshe na we like, useme ah, iko na imebehave.
Na niipende, na niipende. Yes. No.
Does the pet know that there are some people who don't like games?
No. I came to visit you, not your dog. Not you and your dog. Okay?
But it's part of the family.
No. Please then tell it. If I visit you, na uko na watu wenyu wa familia, si wanakaanga wakiwa kam, watakaa pale. Tell your dog, relax.
Uncle James does not like games.
Yes, let's relax, let's tuongee. Yes.
But dogi yuelewa. Unaona dogi mara ya kwanza utembee.
Sasa wewe ipange. Sitaki mimi ielewe ati siipendi. Yes.
Uionyeshe, lazima uionyeshe wewe I don't like games.
No.
The next time you visit utaona hata haitakukaribia, hata itatulia tu. Unajua huyu jamaa si jamaa si jamaa wa kukimbizana.
Apende mchezo.
Lakini the moment umeonyesha hey we can play, hata ile saa uko serious haitaelewa.
That's why I don't entertain it. Yeah. Maze umeenda kutembelea mtu, piga shati ya white. T-shirt. Piga t-shirt buda. Na labda ulikuwa na kutembelea, nitoke hapo niende mahali fulani.
Uende shughuli ingine.
Sijabeba manguo. Nimekuja huko, umbo wako imefurahia, imekuja imefanya.
Rrrr.
Sasa tena tunaanza mambo ingine, si poa. Let people manage their pets and domestic animals.
Their pets. Yeah.
Yes. Pale Canada jo kuna masing, unajua Singh ni nani?
Sing, sing, sing ni
Si rwembo. Sawa.
Sing. Hold the mic and sing.
Makalasinga mzee.
Oh, Kalasinga ndo anaitwa sing. Oh, red button.
Si ndio? Au si wote wako na red button.
Oh.
So kuna area jo ameambiwa jo lazima wapunguze manywele kwa juu wengi wanapiga mawira za security.
Kwa uso.
Sasa jamaa tena amepiga hivi na haonekani. So there's an order by the city of Toronto to waweze kutoa hizo manywele, and most like 100 of them has been redeployed na wengine wakafutwa kazi sababu wamekataa.
Yeah. Lakini si hiyo department watu watakuwa na kaa different sana. Unajua itakuwa easy sana kujua nani karao na nani si karao.
Kwa nini?
Undercover pia I think watakuwa affected.
Hapana, ni ma security guys working in not security like police or so security guard.
Oh.
So nikafikiria, do you think kuna ile nguo ya kazi fulani mtu anafaa kuvaa akienda kazi fulani na ingine ama venye mtu anafaa kukaa?
Oh.
Kama wewe unaona wewe na Oma Singh, sasa mungeambua mwenyewe.
Security kidogo, ningeamua nifutwe.
Do you think their clothes,
You should dress according to your work.
which work dictates how? For example, give me an example.
You see, for example, kazi ya ofisi. Na kazi yako ni pale reception, you are supposed to welcome people to a certain office. Ikuwe ni kampuni, ikuwe ni nini ama nini. You should be on an official outfit.
Why?
Because when ukikaribisha watu kwa hiyo ofisi, What wao watu wenye wanakuja hapo kwa ofisi watabeba hiyo kampuni depending na venye receptionist anakaa.
Hapana, but let me ask you.
No, if you are a bank na niingie bank njo nipate umepiga mabling, sitaacha ganji yangu hapo.
Si ndio? Kwa nini?
Hapana, no.
Listen.
No. Ati wewe ni teller na uko kwenye mawaya.
Because mapetko na mapetko.
Unaniambia, "Hey, leta hiyo ganja."
Leta mwenyewe yako tukuwekee. Hautaweka.
Hapana.
Kwa nini?
Hapa.
You see, that is the customization of the mzungu. And that's why it's very easy wewe kukoniwa na kuibiwa na mtu amevaa suti.
Ne. Ni afadhali ukoniwe na mtu amevaa suti kuliko huyo mwingine.
Hapana, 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 hapana. So because wase wengi tunajudgingi watu na venye unapiga mtu unasema huyo ako hivi na hivi. So for me na feel hatufai kuwa yani nguo. For example, why can't just guys wear bikinis one day while going to work?
Because you can't. Bikinis are for the beach
Why? So si ndio nauliza sasa, tofauti kwa wapi?
and swimming pool.
Si pale kwa beach kuna watu wanakuanga wakifanya job.
Ni kama uingie Koinange usiku. Wase wako hapo wamedunga maovaro.
That is not a job.
It's a job. Wako hapo wamedunga maovaro. Unaona sasa customers will not be
Hawata focus.
Ama uingie kwa hoteli, waiter jo mwenye anakuserve amedunga pia design nyingine ati short ni kivest hivi.
Si ndio na kibuti short, si ndio?
Alafu booty short ni sawa.
Kwani huwezi kula? Sasa hiyo imekuinterest.
Lakini kama si jamaa apige short na vest alafu akuletee mchele na nini hivi.
Jamaa kupiga kinyesa nani hata kuuzia? Si ndio?
Hapana.
Mimi na feel tuko customized sana vile nguo tunafaa kuvaa. Na unaona those the people who are wenye wako kwa Forbes pale, billionaires.
Yeah.
Ukiona wanaenda wakikill hiyo culture ya venye msee anafaa kuvaa. Of course there needs to be a culture somewhere in a workplace.
Yeah.
But hii mambo ya masuti manini jo kidogo watu walijua mazuzu pia wanadunga suti.
Hao ni wale wase wame notice. Kwa kweli na wananyonga tai sana. Sasa hao wenye wamepatiana hiyo freedom ni wenyewe wanaelewa hiyo ofisi makazi zake pale ni unaona ma job kama ma programming, ma IT, manini. The job already has a lot of pressure. So if this guy comes on a suit, he needs to be comfortable while doing his office stuff.
So who should wear a suit? Who should wear a suit? In your opinion?
A suit? If your job requires you to look serious, wear a suit.
Yeah. Oh, so are you saying our job does not require to look serious?
No, we don't need to look serious.
Oh. Mzee kesho nakuja na suti hapa. Kama umekuwa ukisema hatukuangi serious tukiwa hapa kwa job.
Unajua pia kuna venye pia ukipiga suti huwezi ongea design fulani ukiwa huko nje.
Kwa nini? Why?
Ushaona msee anajaza mat na amepiga suti.
Ni venye hatutaki. Kesho mzee akafanya hivyo, hiyo mat najua inaweza kula mbaya. Amedunga nini yake pale ya red. Ni ya red, ni maroon ama ni nini? Na apige look nyingine hatari.
Ule mwenye ufanya hizo ni ule wa pale Umoina, ule mzai fulani anakuanga na masuti mingi za makala.
Huyo si, unajua si konda huyo.
La, si donda, yeye ni supervisor.
Yes. Yeye ni mambo yake.
Atembei sana. Yeye ni kuangali.
Kwa nini? Kwani huwezi tembea sana ukiwa na suti?
Pana, ikikuwa pressure sana pia unajua utasweat. Suti pia inachafuka.
No, but you have been in hotels where the waiters are wearing something that looks like a suit.
No, not a suit, ila inakuanga shati na trouser, koti ama half ile three piece. Koti huwezi piga. Unajua kwanza ushaiona hakuna kitu kambaya kama suti chafu.
Kesho tuvae suti tukikuja show.
Mi sina suti.
Why don't you have a suit?
Why do I need a suit?
So you never want to look for a job where you look serious.
No.
It's not among the careers you are looking for.
No.
Guy, guy, guy. Yani, hauna suti buda.
Ah, mi sinanga suti.
No, you need to get yourself one.
Hata moja.
Ama tungojee wakati wa harusi.
Hata harusi yangu sidhani nitapiga suti.
Utapiga tu hata.
Nitaangalia tu kitu ingine nivae.
No, I need to look for somewhere serious where you will need to wear a suit to be there.
Maybe kismart not a, If it's a suit, it needs to be a customized suit. Si unajua, wacha kwanza nikuwe bilionea ndio nivae hizo suti kama zile za unyi, zile straight.
Lazima nikutafutie shughuli uvae suit. I must do that.
Na ni suti ya ukweli.
Ni suti, eh.
Lakini sijaelewa mbona au mabilionea na nini they don't focus so much on slimming their trousers. Ikuwe ni pale chini, unajua it needs to
Because unaona hiyo mna slimming hivyo is a poverty suit. That's why unataka ikushike ikae poa. Hizo masuti mnaonanga unye amedunga.
Wacha wewe, it's fashion.
Sikiza, unajua suti bro, That's why ukienda kubuy suti mahali in a serious shop, unaulizangwa, "What's your size?"
A suit shop. Aupimangwi.
Watu wengi hatujui. Sasa lazima pima, wacha nivae kaa hivi upi.
We kaa hivi.
But the people, yeah, but the people who wear suits wanasemaga mimi ni 52, 56, hivyo hivyo, kuna numbers.
Na unaulizwa material unataka gani? Yeah.
Na ikienda aendi ati kukatisha, ati hiyo trao lazima inishike pale chini.
Ah.
Unajua kwa nini unasemanga hivyo?
Anapigia tena.
Because you want people to see your shoe. Uko na boot kali, unataka ionekane yote mzima mzima.
Huwezi funika.
Uonangi hizi za akina Uhunye zinakuanga tu hata ni baggy baggy, lakini kiatu bei, trouser bei yake, no, suti kidogo ukijua bei yake utatulia kidogo, eh.
Though pia kiatu yenyewe pia inakuanga kubwa.
Google mzee uone suti.
The suits.
So hakunanga mambo ati hivyo ati suti imekushika nini nini. Ah.
Juu hiyo nayo hiyo ya ukienda upimo alafu slimming nini nini, huwezi pelekea tu mtu yoyote slimming.
Hizi za mtaani. Hizi zingine mnafanyanga slimming, hizi mnavaa ati ni suti, mtu amevaa ka trouser, ati umevaa t-shirt na blazer. Those are not suits, eh? Yeah, they have a name.
Ah, what are they?
They have a name. Please go look for it. But they have a name.
Hizo zenye unachukua trouser kama vintage hivi, koti fulani and a certain shirt and a certain type of a shoe.
Eh, sindio ba hizo, those are not suits. They have a name. Yes. Yes.
Sio zote.
Yes.
Unaweza kupiga na wet look.
Bas.
Kuna zingine unaambiwa hey, huwezi piga na
Unaweza piga na sport shoe, nini nini, vitu kama hizo. So we need to do a lot of research. But you will have to wear a suit wewe. Hata kama tutatafuta kwa video tuseme Cliff lazima apige suti.
Hata kwa sinema by the way ukiangalia suti zangu zinakuanga mix and match. I can call someone and ask for a coat.
Na mtu alete trouser.
Lakini sasa shati na trouser pia hizo si lazima zifanane.
In a UN meeting, Outer Ring Road was named among the most unsafe highways in the world.
Unsafe.
Yeah, wanasema though expanded 4 years ago to ease commute, Outer Ring Road has become a killer route instead. Naona wanasema especially for pedestrians imekuwa yani ni ngori sana.
Juu ya kuvuka vuka naonanga pale inaitwaje hiyo mtaa? Kabla sijuangi, unajua hiyo barabara unaona hizo mtaa venye Outer Ring inakuanga imecut across hizo mamtaa. Buru, Umo, nini. Sasa sijuangi ni wapi ni wapi.
Doni wa fedha. Yeah.
So kuna maplace huko katikati. Unaanga juu hii ni area ya kuvuka, ndio ile side nyingine mat zimesimama, lakini lazima ukue rada. Na si bridge.
Sana. Yeah.
Alafu hakuna ati bump ati ni slow nini, ni kutime. Ni kama hii hapa Kikuyu pia pale ukishuka hivi kuna tu area huku katikati watu hupita wenye ni dangerous mbaya.
Sasa unaona, lakini Outer Ring pia iko na mabridge. Mabridge ziko, lakini pia watu wengi I don't think unajua hiyo road, I think kuna watu ikijengwa pia walikula maziwa. Because I don't think that was the full design of the road.
Ah.
Unani, lazima kulikuwa na mahali ya watu kutembea, lazima footbridge zilikuwa mingi, sababu hiyo it's one of the roads yenye iko na mutaa mingi kabisa.
Yes. Yeah.
You remember how crazy it was for Thika Road when haikuwa na hizo ma footbridge?
Mingi kabisa. Ma footbridge mpaka zikaleta noma.
Unanielewa? So it's the same case, eh? Wanasema pale, na ukiangalia hakuna, yani zinaitwaje, side roads. Juu side road unapata bado ni barabara, hakuna mahali ya watu kutembea.
Na hakuna juu ukichomoka tu hivi kwa pavement ni nao mavibanda sasa.
Yes.
Watu wanapita hapo.
Yeah. So wamesema something needs to be done about it. Na naweza taka pia watu wako hiyo mtaa watuambie hiyo barabara is at risk.
Kweli.
But I've seen kuna siku mazee, ni ile siku nikikuja kwenyu hapa, ukitoka tu ukiteremka kutoka wapi, pale kabla upande Fedha hapo, si unajua unakuwa umeteremka, nilipata kuna madha juu alikuwa amegongwa hapo and it was so sad. Asubuhi hiyo, asubuhi hiyo.
Ngware. Mtu ako tu shughuli zake na unajua mambo ya asubuhi, job nini, pressure kwa highway nini.
Yeah.
Hata mi kuna dem najua pia alipasingia hapo na bike, waligongwa usiku.
Hapo it was on Outer Ring Road.
Nilikuwa namjua. Outer Ring bado.
Ayayayaya.
So hizo ma super bike hizo.
Walikuwa kwa hizi manini zinaitwa blanda blanda sana. So lazima tuambie watu wajichunge mtaa za marodi pia za pale mtaani. You know, right now there is a lot of chaos.
Ni kweli. Yeah.
Let's first agree that, because of the campaigns na nini na mambo mingi, magari kuna venye there's a lot of chaos somewhere. So hata unaweza kuwa mtaa yako imetulia, then unatoka kwa barabara unapata magari mingi, pikipiki mingi, nini, yani unajua.
Na ni mavitu yani vitu hata zingine uelewi zimefanyika aje, kama ile mate ya jana.
So yes. Yeah.
So is a lot of yeah.
Yes. Yani kama hiyo mati ya jana juu ilinishtua mbaya.
Unashangaa uelewi jo.
Did the guy know where he was going?
Yeah.
Why was he speeding like that?
Ama ni mtu alikuwa kwa mambo zingine ana yeah.
But talking about yesterday, kuna kitu ingine nimeona. Hawa wachinku hata kama hatuwapendi sana. Do you know hiyo kitu by asubuhi ilikuwa fixed?
What?
Ati what?
Ako kakija, ako kanyumba.
Hakukuwa na hapo na masini sijui zinaonekana.
Akukuwa na nyumba imebondeka, sijui accident nini.
They had already fixed it in the morning.
Wow.
Yeah. So kama unapita we mse hakujua story ili happen. Leo akipita hapo hajajua kulikuwa na accident.
Haezi ngam. Come to think of it, ni kama ni interest.
Yeah?
Juu unajua ile ni duka.
Ni duka lakini inaonyeshana effectiveness of how things should be done.
Yeah. Swiftly.
Yeah, swiftly.
Juu hiyo kitu ingekuwa inamanagiwa by the way na njoro fulani.
We wacha kuongea mbaya.
Sidhani by the way ingefixiwa usiku. Sidhani ingefixiwa.
Mumetumiwa invoice. LPO imetoka.
Lori ya mawe haijafika.
Msiende site hapo kama sijaona LPO.
Ni pesa ngapi?
We no yale uria matwikaga we. Wacha hiyo mambo. Pigia huyo supervisor aseme kama
Amesign itengenezwe. Na budget inatoka. Ni wewe tu tunangojea.
We tugwikirira cigana tukuongezee ngapi? Unajua hii kazi ni wewe umeleta.
Na mkubwa wa mafundi tuweke wangapi wenye wanashughulika? Unajua lazima
Ate mafundi 10. Hiyo kakitu kanyumba we wacha mambo yako. So I think we have to learn some things.
Yeah.
You know there are some things that we have to learn. Fixing things.
Yeah.
Do you know vitu mingi sana kwa maisha zako zimekucause problems? It's because probably you didn't fix them when they happened.
Yeah.
Mimi, I think one of the things nimelearn is not prolonging, siwezi prolong mistake.
Huwezi iweka file ya mistake ati utaisort.
Sitakangi hizo files. So kama sahi for example, I have an issue, I raise it.
Yeah. Yeah.
Sahi niende ni blunder. Unajua si blunder. We are all human, eh?
Of course.
Nikiblunder na isort hiyo time nimeblunder.
Unamalizana nayo, unaondokea, unasonga.
Yes, because if you allow it to go, unaongeza time, inaweza explode, inaweza mutate ikuwe kitu ingine.
Can you apply that in the things zenye mtu anadeal nazo daily? For example, kama maybe job, pale mtaani, relationship.
Kama nini? Yes. Ni ukweli, yes. Exactly.
Utaweza?
Unaona hiyo badala ya munyamaziane 2 weeks ama sijui ya muongeleshane na mtakuja muongeleshane musort out. What if you address that issue?
Tupunguze aka ka gestation period ya ka mutate.
Si ndio hiyo grace period hii ndio kanaongeza noma hizo. Yes, because it gives you time to see that person actually is a fool.
Yeah.
You would rather
And it might start causing other bad things.
Yes.
Yeah.
So I think we can learn a thing or two about fixing systems, about work ethics, about responding.
Yeah.
Uliona hawa Mamorio, ukiangalia zile picha zilikuwa zinatumwa, hawa Mamorio immediately walikuwa hapo on site.
Yeah. Kuna ngori imetokea, tufike site.
Waclear noma, wafix, because road lazima itumike asubuhi na mboka yao.
Yeah. Ile asubuhi.
Remember these guys have targets.
Yeah.
You know that hiyo barabara imejengwa na public, inaitwaje ile private partnership or something.
Daily. Ile
So they have to earn money to recover their money.
Yeah. So
That company called Moja something, Moja Limited. Unanielewa?
Kabisa.
So una fix. So the same thing in your life, for example. Kuna kitu imekuja ikakuudhi na hutaki kuisort, meaning you are enjoying kuudhika for a long time.
Yeah. Kuudhika. Na kuka umejam, ndio unasikia huyu jamaa anakuanga amekasirika.
Then you fix it.
Yeah.
Urudi. So you see, mbona usifix hii kitu imenikasirisha, wacha ni sort.
Kweli.
Ndio ujue kama utaitoka ama utaendelea nayo kama umefurahia.
Ama utaendelea nayo. Na kama utaendelea nayo, utaendelea nayo on what terms?
Yes, because now for example, now they know hiyo kitu inaweza gongwa.
Design itakuwa ni gani? Yeah.
Definitely they do something about that.
Yes.
So you see, you fix, then now you also Prevent such an attack or such an occurrence in the future.
It's the same, yeah.